Gani? Ulikuwa unahitaji nini?
Nilikuwa nahitaji maombi baada ya kuwa, yani nilikuwa kila nikipata mchumba, tukipanga kwenda nyumbani usiku namuona anageuka huku uso unakuwa wa mnyama, huku kwingine anakuwa ni yeye.
Yaani ukipata mchumba, yaani ukipata bahati ya kupata mchumba, yule mchumba usiku unakuta sura ni mnyama.
Namuota usiku anakuwa sura mnyama, huku kwingine anakuwa ni binadamu. Ikifika kesho yake au siku mbili anapiga simu ananiambia mimi sihitaji kuwa na wewe. Lakini
Hivi mnayasikia haya mambo? Mnasikia haya mambo? Ndio unasema oh, yule mbona anazeeka tu? Mbona anazeeka? Hapana, sio anazeeka tu. Unakuta amepata mchumba sawa, lakini akiota tu usiku mchumba anaahirisha. Nini ilitokea baada ya kukuombea?
Siku moja nikiwa nasikiliza Wapo Radio nikasikia mtumishi anakuja anasema ni saa ya kutendewa na Bwana.
Saa ya kutendewa na Bwana.
Nikasikiliza nikasema na mimi sasa ni muda wangu wa kutendewa. Nikasikiliza mnapanda magari ya wapi, nikapanda, nikashuka hapa. Siku moja, yani ilipita miezi minne, ulikuwa mwezi wa 11, mwezi wa kwanza nilipata simu ya mtu alikuwa ananitafuta. Tukafanya mawasiliano, nilikataa, nikasema nitaweza nikamuona, nikaota ile sura kawaida, lakini siku ile nilishapata tena mashaka.
Au sasa ulishapata mashaka sasa kwamba wachumba wenyewe wanapoteaga.
Sasa nikakaa, ikaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukapanda kwenda nyumbani, tukaenda. Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu ameshajibu.
Nani anapiga makofi sasa? Mchumba akugeuka tena kuwa mnyama. Leo unafurahia una watoto, una mtoto sasa.
Amina. Tukaenda nyumbani, tulikaa kwenye uchumba, nikasema ili kujua kama yule shetani ameondoka, uchumba utachukua miaka miwili, na kweli ulichukua miaka miwili.
Aha.
Na tukaenda nyumbani, ulitokea upingamizi, nikamwambia Mungu ni saa ya kutendewa na ishatendeka.
Leo anamfurahia Mungu akiwa na mwanawe. Sema amen. Nataka kuikata hiyo habari kwa sababu nataka kuombea watu. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie ni saa ya kutendewa na Bwana.